Ndugu waandishi wa habari, mbele yenu ni waandaaji na waratibu wa sensa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na waandaaji wa tamasha la sensa mkoa na kamati ya hamasa. Tumewaita hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa ya uhamasishaji tulioufanya katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na maandalizi ya tamasha la mkoa linalokwenda kufanyika kesho siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 8 2022. Sisi kama taasisi binafsi tuliaminiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kushirikiana na ofisi ya sensa kwa maana ya ofisi ya takwimu mkoa wa Dar es Salaam kuweza kuratibu zoezi la uhamasishaji wananchi kwa masuala mazima ya sensa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia pale ambapo zoezi hili lilianza la uhamasishaji, na tunashukuru kwamba zoezi limekwenda vizuri. Tumeweza kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya takwimu mkoa wa Dar es Salaam katika swala hili zima na kufanya uhamasishaji katika makundi mbalimbali. Tumefanya uhamasishaji katika makundi ya bodaboda, wamachinga, wauzaji masokoni, mamalishe, vituo vya watoto yatima, kwenye vituo vya daladala, bajaji, makundi ya walemavu, waathirika wa madawa ya kulevya, kwenye vivuko na hamasa mtandaoni kupitia wasanii walioko hapa na wengine ambao watakao kuwepo kesho. Tumeweza pia kutumia viongozi mbalimbali, wasanii, wajasiriamali katika makundi yao na makundi mengine ya mtu mmoja mmoja kwa swala zima la kuhamasisha sensa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kama ambavyo tunafahamu, Dar es Salaam inachukua takwimu kubwa kuliko mikoa mingine. Kwa hiyo Dar es Salaam tunapofanya hamasa, tunafanya hamasa ya nchi na sio hamasa ya Dar es Salaam peke yake. Tunashukuru sana wadau ambao wametupa ushirikiano katika swala hili zima la kuhamasisha, lakini pia wadau ambao wametupa ushirikiano kwenye masuala ya kuhamasisha, na hapa tumewaita leo kualika kwamba kesho tutakuwa tuna tamasha la mkoa la sensa mkoa wa Dar es Salaam. Na mbele yenu hapa niko na kaka yetu, kaka Albert Kapala ambaye ni mratibu wa sensa mkoa wa Dar es Salaam. Yeye atatuambia namna ambavyo zoezi limekwenda, nini kinatarajiwa kufanyika kwa hizi siku zilizobaki kabla ya Agosti 23 ambapo patakuwa na sensa. Lakini kabla ya kumkaribisha, naomba niwakaribishe katika tamasha la mkoa la sensa litakalofanyika kesho siku ya tarehe 20 kuanzia saa 2 asubuhi na litakwisha jioni. Vitu vinavyokwenda kufanyika katika tamasha hili tunafanyia, kutakuwa na burudani ambayo imeandaliwa na wasanii mbalimbali mnaowaona hapa na wengine. Lakini pamoja na burudani hizo tutakuwa na matembezi ambayo tutafanya asubuhi yatakayopokelewa hapa na mgeni rasmi mkuu wa mkoa wetu, na baada ya hapo tutaendelea na maonyesho na burudani katika viwanja hivi vya Posta Kijitonyama kuanzia muda huo hadi jioni. Baada ya tamasha hili pia tutaendelea na hamasa kwa siku mbili zilizobaki kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa Tanzania na mkoa wa Dar es Salaam wanajiandaa ipasavyo katika zoezi la kuhesabiwa itakapofika Agosti 23. Naomba sasa nimkaribishe kaka yangu aweze kueleza namna ambavyo zoezi limekwenda akiwa kama mratibu wa sensa mkoa wa Dar es Salaam. Asante.
Sana mratibu wa maandalizi wa tamasha la sensa kwenye ngazi ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, na ambaye ndio kiongozi mkuu wa Purple Planet.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana kwa jitihada ambazo zimekuwa zikifanyika kuhakikisha kwamba mambo yetu yanaenda sawa sawa, kwa sababu na huu ndio ushirikiano wa pamoja, kwa sababu sisi ni serikali, lakini serikali peke yake bila wadau wengine haiwezi peke yake. Ndio maana hata mahali hapa unaona tuko tuna waandishi wa habari wametoka kwenye vyombo mbalimbali, lakini pia huku tuna wadau mbalimbali, tuna wasanii hapa, tunaye Banana Zorro, B Zorro Tompo, lakini tunaye Taasisi Masela kutoka Wanamboka Mboka, lakini kuna watu mbalimbali hapa ambao wote tunashirikiana. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa shukrani kwa watu wote ambao tumekubali kulifanya hili jambo liende vizuri, kwa sababu Dar es Salaam kama mnavyofahamu ndio ambayo inabeba taswira ya nchi nzima. Hapa ndio ingilio la wageni wote hapa. Hapa ndio kuna wageni wote, mchanganyiko wa watu mbalimbali wako hapa, biashara nyingi, kila kitu wako hapa. Lakini vile vile hata kwa idadi ya watu asilimia zaidi ya 10 kwa sababu jiji limeendelea kukua. Hata sisi wenyewe tukiangalia pembezoni kule miji inazidi kuendelea kujengwa. Na sasa hivi tunavyoongea kuna mtu anatafuta nauli huko aje ahamie huko, kuna mwingine yuko njiani, na mwingine kaja jana, sasa hivi anatafuta nyumba ya kuishi wako hapo. Kwa hiyo tunaendelea kuongezeka kila wakati. Sasa tuongelee masuala ya sensa. Sensa ya watu na makazi kama jinsi ambavyo imekuwa ikitangazwa, ni kweli itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022, na tumeendelea kuwa tunatoa matangazo yetu, na nafikiri hamasa pia kuelimisha, tumeendelea kutumia simu za mkononi. Nafikiri hata nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi, mmeendelea kupata Message mbalimbali kwenye simu zenu zikielezea sensa ya watu na makazi, kwa maana ya kwamba kuhamasisha. Sasa staili yetu ya Dar es Salaam ni staili kwa sababu ya mkoa mkubwa na watu wako wengi hapa, tumeona tufanye tamasha moja kubwa sana, tamasha ambalo litafanyika kesho kama mlivyoelezwa asubuhi. Tutakuwa tuna shughuli mbalimbali kuelekea siku ya sensa yenyewe. Kwa hivi tunaendelea kutoa wito kwa wananchi. Mpaka sasa hivi maandalizi yote yameshakamilika, mafunzo ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa pamoja na ngazi ya wilaya yameshakamilika. Kwa Dar es Salaam peke yake tutakuwa tuna makarani 23,000. Ni watu wengi sana, 23,000 ambao tumekuwa tunawafundisha madodoso yetu kwa muda wa siku 19 ambao madodoso yale yamekamilika juzi. Lakini vile vile tumekuwa tunaendesha mafunzo kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Mafunzo hayo yamekamilika leo asubuhi, yalikuwa yakamilike jana, lakini tukaona leo asubuhi tena tuweze kuongeza ongeza vitu vya hapa na pale. Kwa hiyo maandalizi yote yamekamilika. Kwa hiyo wananchi sasa tunaombeni mtusaidie kufungua milango ili kuweza kuwapa ushirikiano makarani wa sensa ambao wataanza kufanya kazi siku ya tarehe 23. Lakini kazi yenyewe haitaanza asubuhi, itaanza usiku. Usiku kuna makundi maalum ambao sasa tunatoa wito waweze kuwapa ushirikiano makarani, makundi maalum, kwa mfano wale watu ambao hawajalala kwenye makazi yao, kwenye nyumba zao. Kwa mfano kuna vijana wa mitaani ambao wanalala kwenye sehemu tu zozote, kuna watu wengine wanalala kwenye vibaraza, lakini kuna watu wengine watakuwa wako kwenye vyombo vya usafiri vile vile tutawakamata usiku, lakini vile vile tutawahesabu usiku. Lakini vile vile kuna watu wengine ambao watakuwa wako kwenye sehemu za kusafiria, kwa mfano airport, alafu kwenye vyombo kama stendi ya mabasi pale Mbezi na kadhalika na kadhalika. Lakini vile vile ukiangalia kule baharini kuna meli ziko zinapaki kule, kwa sababu kulingana na sensa 2022 ni kwamba maelekezo ni kwamba tutahesabu watu wote ambao wamelala ndani ya mipaka ya nchi yetu bila kujali uraia wao. Kwa hivyo hata mabalozi vile vile watahojiwa siku hiyo. Lakini sasa kwa wale wa kule baharini usiku tutakwenda kule kwenye meli, tutakwenda kule kwa ajili ya kwenda kuwajua wako wangapi, ili tuweze kuwajumlisha na watu wengine ambao tutaanza kuhesabu asubuhi. Kwa hiyo lakini vile vile tunatoa wito kwa watu mbalimbali, viongozi wa serikali, wakuu wa wilaya, Mheshimiwa Makala, mkuu wa mkoa ambaye amekuwa jemadari, kwa sababu yeye ndio aliyefanikisha mkoa wetu kuonekana msafi, usafi unaendelea, amefanikisha zoezi la post code, tumefanya vizuri, amewapanga wamachinga, tumeona wamepangika. Changamoto ndogo ndogo haziwezi kukosekana, jiji ni kubwa, lakini tunaona anajitahidi kwa kweli. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa viongozi wengine wa serikali, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madasi, vile vile kuna viongozi wengine chini kule, kuna watendaji wa kata, wa mitaa, wenye viti waweze kutupa ushirikiano. Lakini vile vile usiku huo kuanzia saa 6 taarifa zao wengine zitakusanywa asubuhi. Kwa mfano kuna watu wale ambao watakuwa wamelala kwenye mahoteli, kwenye nyumba za wageni. Karani siku ile ya tarehe 22 jioni atapita kwenye eneo hilo na ataacha fomu maalum ya kuta ambapo taarifa za wageni zitakuwa zinajazwa, zitajazwa asubuhi. Mgeni akiamka asubuhi akitaka kuondoka, basi taarifa zake atazijaza pale, zitabaki pale. Baadaye karani wa sensa atapita pale kwa ajili ya kuweza kukusanya zile taarifa. Baada ya kusema hayo, mimi naomba niishie hapo. Naendelea kutoa wito kwa Watanzania kuwa wazalendo, tuweze kulifanya hilo jambo liweze kukamilika. Otherwise, labda kama kuna maswali yoyote, naomba nikaribishe maswali matatu.
Asante. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Hidaya Njaidi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii Wanawake Tanzania UWAWATA. Tupo hapa kwa ajili ya kusapoti tamasha la sensa ama kutia hamasa tamasha la sensa. Kama mnavyofahamu, nafasi ya msanii ni kubwa sana katika kuhamasisha vitu. Kwa hiyo tuko pamoja na Madam Hilda kutoka Purple Planet na sisi Umoja wa Wasanii Wanawake Tanzania pamoja na bosi wetu hapa kutoka Takwimu. Tuko katika zoezi hili kuhakikisha kuwa wananchi wote wanapata burudani, kwa sababu ndio kitengo changu cha sanaa, na wananchi wote wanapata ujumbe kupitia burudani hizo kuhusiana na swala zima la sensa. Siko peke yangu, niko na wasanii wenzangu wengi ambao kwa sasa tupo. Jamani, UWAWATA mpo? Mzee Almasi msanii wa kawaida upo? Huyu anaitwa UWABATA sasa. Natasha yupo kama mnavyomuona pale, Masha mmezoea kumuita Masha Manyonyo, tupo naye. Na yeye ana ujumbe wake, kwa sababu kama mnavyofahamu sensa inamgusa kila raia ambaye yuko ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tuko wote pamoja. Nisiongee maneno mengi, naomba nimkaribishe Masha ataongea kidogo na Natasha kwa kuwakilisha, afu na UWABATA naye atawakilisha, bila kusahau ndugu zetu Adamu Salama tuko.
Isa wale wasichana wenzangu, hii ni sensa.
Wale ambao wanahangaika utasikia mwingine kaenda mkoani ghafla. Maana sensa imekuwa kama kiwembe inakata popote. Hata ukiwa uko mkoani, sasa wale wa mbali ambao wanajifanya wanaacha nchi zao, wanaenda nchi za watu jamani. Kama mnaweza kukata tiketi, inabidi mkate tiketi mapema mwai katika nchi yenu ili muweze kuhesabiwa. Haachi mtoto, haachi mkubwa, haachi mtu yote, lazima tujue tuko wangapi. Mimi kama mimi niko tayari kuhesabiwa. Hivyo basi karibuni sana, na tamasha letu litakuwepo kabisa rasmi, tutaanza kuhesabiwa ni tarehe 23 2022 mwezi wa 8. Kwa hiyo karibuni sana, sina mengi ya kuambia, lakini nikiwa kama mjasiriamali nitakuwepo hapa kuhudhuria na kufanya biashara zetu kama nikiwa ambassador au balozi wa biashara tofauti tofauti za Nandy, Shushi by Nandy. Kuna sabuni za saffron na kuna dawa zangu za chooni pia. Tutakuwepo hapa wajasiriamali, kutakuwa kuna burudani tofauti tofauti na kutakuwa kuna wasanii. Kuna kakaangu hapa BANANA ZORRO atakuwepo na bendi yake na wasanii wengine tofauti tofauti. Karibuni sana.
Asante. Dada Natasha, ningeomba ule ujumbe jamani.
Mama mwenye nyumba, ukiwa mama mwenye nyumba huwezi kupika chakula bila kujua una watu wangapi kwenye nyumba yako. Lazima ujue idadi ya watu, serikali ijue kwamba watu wako wangapi ili waweze kuleta mahitaji ya watu wanaotosheleza katika. Kwa hiyo mimi sisemi mengi katika hayo, najua wote tumeshapata elimu kwa kiasi kikubwa, lakini pia siku ya kesho ikiwa kama ni siku ya tamasha, siku ya burudani, mkuu wetu wa mkoa amesema kwamba tule tunywe siku hiyo, sio msiba. Kwa hiyo nawakaribisha pia watu wenye vifaa vyote ambao wanataka kuuza, wanataka chakula, vinywaji, nini, waje tu enjoy. Kesho ni siku ya kuenjoy, alafu tarehe 23 tunatulia nyumbani kwa ajili ya kuhesabiwa. Mimi niko tayari kuhesabiwa. Ya nini nisihesabiwe? Nahesabiwa baba.
Asante.
Yes, Banana Zorro aka Tom Paul, miziki ya miziki. Dar es Salaam tupo tayari kuhesabiwa. Naam, nitakuwa nasoma hivi kidogo. Ndugu mwananchi, toa takwimu sahihi ili tupate maendeleo. Sensa ni jambo, si jambo la Tanzania pekee, hufanyika hata mataifa mengine. Kesho itakuwa ni siku nzuri, tuko tayari kuwapa burudani wana Dar es Salaam. Mimi na bendi yangu The B Band, miziki ya miziki. Kwa kweli hapa patakuwa ni tafrija ambayo itakuwa imesheheni mastaa mbalimbali, vitu mbalimbali, miziki ya miziki continue. Nataka niwe nawe mpenzi wangu, nataka nikuone. Oh yeah, mambo mazuri kesho.
Asante sana.
Yes, sasa.
Haya kaka Taasisi Masela, karibu na wewe tuambie mumejipangaje?
Taasisi Masela joto.
Hivyo hivyo. Haya, karibu baba.
Asante. Jamani, asanteni sana. Naitwa Tarsis Masela. Nadhani wengi walinifahamu enzi za Akudo Impact, lakini leo tuna bendi yetu mpya inaitwa Wanamboka Mboka Band. Nadhani mkurugenzi anajua, Banana anajua, rafiki zangu. Wana Dar es Salaam nawakaribisha siku ya kesho tarehe 20 hapo Sans Kijitonyama, tupate burudani au vipi? Tupate burudani kwa ajili ya kuhamasisha sensa. Alafu jambo la sensa haichagui raia fulani au fulani, kila mtu ambaye anaishi Dar es Salaam Tanzania lazima ihesabiwe. Nadhani nimeishia hapa. Walimwengu si binadamu, hawataki kuona wawili wakipendana, lazima watatia neno, tatia neno, tatia neno, lazima watatia neno. Hii wale wanapenda Tarsisi sema yehe, wale wanapenda Tarsisi sema joto. Joto. Thank you very much.
Oh yeah.
Haya.
Sana. Mimi kwa jina naitwa Hamisi Amada, ni mwenyekiti wa bodaboda raia Kinondoni. Pamoja, yani ni Ubungo, yani si Kinondoni. Nimekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana na wenzangu katika kupanga mpango mkakati namna gani tutavyowapushi watu, maana Watanzania wengine yani mpaka uwashtue kidogo, namna kuwapushi watu kujitokeza kwa wingi kwenda kuhesabiwa. Ili tutimize malengo ya serikali ni lazima kwamba ile watu wajitokeze kwa wingi na ipatikane takwimu ambayo ni ya uhakika. Kwa hiyo sisi kama bodaboda tumepanga kwamba ile kuanzia kesho tutajaribu yani kuchukua ikiwezekana vipeperushi hivi kwa nani kuviweka kwenye pikipiki, kwenye dashboard mbele pale, yani kwa ajili ya watu kusoma ujumbe, lakini vile vile kupita yani katika kila maeneo ya vikundi vya bodaboda kuhakikisha kwamba na sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele kwenda kuhesabiwa, haijalishi umetokea maeneo gani. Kwa hiyo tumejipanga kwa mapikipiki zetu kuziweka mafuta kwa wingi, yani ili tuzunguke kwa ajili ya kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi na kutoa elimu. Lakini vile vile jamani, mimi si mwenyekiti wa bodaboda tu, mimi profession yangu ni sanaa.
Nimeguswa sana hapa nilipozungumzia masuala ya sanaa, lakini inaonekana kabisa kwamba mmebezi sana katika mziki. Lakini sanaa ina wigo mpana. Mimi nilianzia Muungano, wakati naishia nilikuwa msanii wa Muungano, lakini nilitoka nikawa na kundi linaitwa The New Generation, wakiwa walezi wetu kina Mzee Luwala Basata pale. Tushazunguka mikoani kwa ajili ya kutoa elimu ya uraia kwa wananchi. Tushazunguka mikoani kwa ajili ya kutoa elimu ya uvuvi haramu, haki za kina mama, haki za mtoto. Kwa hiyo nilikokuwa nafikisha ujumbe na wenzangu kupitia ngoma za asili. Hapa nilipo mimi ninapiga ngoma za asili karibia makabila yote hapa nchini mpaka Afrika Magharibi. Naona. Kwa hiyo kilichokuwepo ni kwamba vipi? Kuna haja kubwa sana ni kwa kesho, yani tukisema kwamba tuwategemee tu wanamuziki, yani muziki wa dansi, tutawachosha. Muda ni mrefu sana.
Tashirikiana.
Mimi nilikopo natoa changamoto kama kuna uwezekano wale waandaaji yani tuviangalie vikundi vya sanaa ambavyo vitatumbuiza ngoma za asili. Lakini vile vile ili kuhamasisha yani ningependa sana ni kwa kuna ngongoti hata watano yani wakawa nao wanapita kwa ajili ya, naomba kuwasilisha hiyo.
Asante sana.
Kuhesabiwa. Dar es Salaam. Tuko tayari kuhesabiwa. Dar es Salaam. Tuko tayari kuhesabiwa. Sio Dar es Salaam. Tuko tayari kuhesabiwa.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.